Wakristo wengi wakikosolewa juu ya maovu yao wanayoyafanya hutumia Warumi 8:1 kusema kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Tatizo ni kwamba huu ni moja ya mstari katika Biblia ambao ulitafsiriwa kwa makosa. Kuna kipengele kimeachwa. Ukiusoma huu mstari kwenye Authorized King James Version, the Bible says, "There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit." Kuna tafsiri ya Kiswahili inaitwa Neno Biblia Takatifu ya The International Bible Society. Mimi nina version 2015. Hiyo imetafsiri hii Warumi 8:1 sawa sawa na hiyo Authorized KJV. Kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili, bali kwa kufuata Roho. Ndiyo kusema kwamba kama unaenenda kwa kuufuata mwili, hukumu ya adhabu ipo, hata kama wewe unadai kwamba uko ndani ya Kristo Yesu. Hii ni kwa sababu walio ndani ya Kristo Yesu wanapaswa kuenenda kwa kufuata Roho, na wanaenenda kwa kufuata Roho. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.